Yes.
Hallelujah. He is calling you.
Amen. Yes.
Jipe moyo.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie jipe moyo.
Jipe moyo.
Yesu anakuita.
Yesu anakuita.
Si shosho anakuita.
Yes.
Yesu anakuita. Mwambie jipe moyo.
Amen. Jipe moyo.
Yesu anakuita.
Yesu anakuita.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Yes.
Anakuita siku ya leo. He is calling you.
Amen. Yes.
Come. Hallelujah.
Amen.
Ehe.
Hallelujah. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma tena.
Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Hiyo ni verse.
Verse 50.
Nataka nisome kwa Kiingereza. Casting away his garment, he ran to Jesus.
Amen.
Akatupa vazi lake,
Yes.
akamwendea Yesu.
Amen.
Kwa wale ambao mnaandika, andika kichwa cha ujumbe. When Jesus calls, run.
Amen.
When Jesus calls, run.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado tuko katika kukimbia.
Yes.
Wakati Yesu anakuita, kimbia.
Amen.
Kimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
So alipoambiwa jipe moyo, Yesu anakuita, hakukaa kuanza kufikiria ananiita nifanye nini.
Yes. Hallelujah.
Hakutembea, alitupa vazi lake.
Yes. Amen.
Alitupa vazi lake.
Yes.
Alivua hiyo vazi. Hiyo vazi ilikuwa ikionyesha is a beggar.
Yes.
Yeye ni muombaji.
Amen.
Hiyo wakati waombaji kuna vazi walikuwa wakivaa.
Yes. Amen.
Akajua kama Yesu ananiita siwezi ombaomba tena.
Amen.
Mpendwa, nakwambia mchana wa leo, huyu Yesu anakuita, na akikuita huwezi endelea kuombaomba.
Yes. Amen. Amen.
Lazima hiyo vazi utalitupa.
Yes.
Hiyo vazi ni mambo ya kitambo.
Amen.
Pengine walikujua kwa jina fulani.
Yes.
Wakati Yesu anakuita, hiyo jina inaenda kubadilika. So yeye akatupa vazi.
Amen. Yes.
Aliona ni kama kana kwamba hii vazi inaweza mudelay. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akakimbia. Last time tulisema when Jesus tells you go, you run.
Yes.
Si ni kweli?
Amen. Yes.
Na sasa akikwambia kuja,
Hallelujah.
kimbia.
Amen.
Shida kubwa ambayo tumekuwa nayo, Mungu anakuita, wengine wanakataa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Mpendwa, pengine Yesu anakuita, wewe pengine unakataa.
Yes. Hallelujah.
Hebu shikilia tu hapo, alafu kimbia mbio kwa Proverbs 1 verse number 20. Proverbs 1 verse number 20. Mpendwa, wakati Yesu anaitana, anasema njoo.
Yes. Amen.
Tafadhali njoo tu.
Yes.
Yeye ndiye anataka kusaidia.
Amen.
Lakini wewe umekatalia hapo. Unamwambia Yesu sikuji. Si saa hizi, si leo.
Yes.
Soma.
Inasema hekima hupaza sauti yake katika njia kuu.
Hekima ni Yesu.
Yes.
Inapaza sauti yake katika njia kuu.
Amen. Hutoa sauti yake katika viwanja.
Katika viwanja Yesu anaitana.
Yes.
Pale kwa crusade.
Amen.
Tulikuwa tumepeleka Yesu.
Yes.
Yesu alikuwa anawaita watu, anawaambia njoo, njoo kwangu.
Amen.
So Yesu kila wakati anaitana.
Yes. Amen. Hulia penye mikutano mikubwa ya watu.
Hulia kwenye mikutano mikubwa ya watu.
Amen.
Anasema njoo, njoo kwangu.
Yes. Mahali pa kuyaingilia malango. Ndani ya mji hutamka maneno yake.
Ndani ya mji wa Trans Nzoia hutamka maneno yake.
Yes.
Endelea.
Amen.
Endelea.
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Yes.
Ruka mpaka verse number 25.
25. Bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Soma 24.
24. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. So Yesu anaweza kuita na ukatae kumbe.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yaani kumbe Mungu anaweza kuita na wewe ukatae.
Amen.
Sasa anasema kwa sababu nimewaita Na nyinyi mumekataa.
Yes.
Ndio maana senye mko kwa shida, mimi Mungu nashindwa kitu cha kufanya.
Hallelujah.
Ninacheka, ninashindwa, hawa watu shida ni nini? Ehe, endelea. Wakati wa shida, ehe.
Yes. Nimeunyosha mkono wangu. Sorry. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Endelea. Nikanyosha mkono, ehe.
Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu.
Njoo Sara kuja. Yaani mpaka Mungu anakubega nakwambia, Sara, I'm calling. I'm calling, twende evangelism.
Hallelujah. Yes.
Come, serve me.
Amen.
Njoo, njoo, njoo. Lakini wewe umekausha tu shingo, umesema hapana, sikuji. Hallelujah.
Amen.
Ehe, endelea.
Bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Ehe. Ehe.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Sasa unajua Mungu anashindwa. Sasa kwa sababu nilikuita ukakataa, umepatwa na msiba.
Yes.
Siku ya uhitaji imefika. Mimi Mungu nifanye nini?
Oh yes.
Unajua anacheka anasema, sasa huyu mama nilimuita, nikamnyoshea mkono, akakataa.
Hallelujah.
Ameingia kwa shida.
Yes.
Mungu anacheka tu. Yaani anacheka anashindwa. Praise be to God. So when Jesus calls, please wacha vazi, wacha kila kitu, ufanye nini?
Amen. Yes. Kimbie.
Ukimbie. Geukia jirani yako mwambie Yesu akiitana, rudi Mark.
Yesu akiitana.
Yesu akiitana, kimbia.
Yesu akiitana, kimbia.
Yesu akiitana, kimbia.
Yesu akiitana, kimbia.
Biblia inasema katika Waibrania 3:15, wakati unasikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kufanya nini?
Yes. Kuwa mgumu.
Kuwa mgumu. Watu wengine wakati wengine Mungu anaitana, He's calling you, anakuambia njoo, njoo kwangu, lakini wewe moyo wako unaufanya unakuwa nini?
Amen. Yes.
Unakuwa mgumu,
Hallelujah.
unakataa kusikia vile Yesu anakuita.
Yes.
Hali ambayo tunapitia sometimes si kwa sababu Mungu hatupendi.
Oh yes.
Mungu anajua unapitia hiyo hali, lakini anasema njoo. Kuna kitu ambacho Mungu huwa anasema njoo kwangu enyi ambao mumelemewa na mizigo. So Yesu anakungoja ukuje.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe umekaa tu pale, umekataa kukuja, umekausha roho, utaki, alafu umeingia kwa shida.
Hallelujah.
Nataka Mungu saa afanye nini? Haleluya.
Amen.
Every time you are in problem, Jesus is calling.
Amen.
Na usiku ya leo Yesu amenituma, na amenituma kwako, amenituma kwa kila mmoja ambaye anasikia hii sauti ya kwamba njoo kwake.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Wakati anaitana, kimbia.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Run. Wachana na mambo yote, haijalishi uko katika hali gani.
Yes. Amen.
Nimekwambia kwamba Yesu anajua kile ambacho unapitia.
Yes.
Anajua wewe ni maskini, anajua wewe ni bega, wewe ni kipofu, hauoni, lakini vile ambavyo umeitana amesema njoo.
Amen. Yes.
So akaacha kila kitu akakimbia.
Amen.
Ehe, endelea.
Inasema Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Endelea.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati Yesu alisikia kilio cha Bartimayo, akasimama.
Yes. Amen.
Wakati alisimama akamwambia njoo. Bartimayo akaacha kila kitu.
Yes.
Hakusema nitakuja kesho, hakusema nitakuja baadaye, hakukataa kuenda, alikimbia katika mwito.
Amen. Yes. Amen.
Na alipofika kwa Yesu, Yesu akamtazama akamuuliza, nikufanyie nini?
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, unataka nini?
Yes.
Yesu anakuuliza siku ya leo, je, nikufanyie nini? Huyu Yesu ambaye tunamtumikia, huyu Yesu ambaye tulimwamini, ni Yesu ambaye anatujali.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haukuokoka uteseke.
Yes.
Haukuokoka uteseke. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiti kinaitwa kiti cha neema.
Amen.
There is a seat called seat of grace.
Grace.
Hata kuna wakati Paulo alipitia magumu sana.
Yes.
Mwiba ulikuwa unamchoma, akaomba akaomba uondolewe, lakini Mungu akamwambia my grace is sufficient.
Amen. Amen.
Neema yangu inatosha.
Yes.
You can never be destroyed.
Amen.
Mpendwa, nikwambie jambo moja. Hata ukose school fees, watoto wako watasoma.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Sema amen. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa neema.
Yes, sir.
And that is the currency of God.
Amen. Yes, sir.
Yesu alipotuokoa, yeye akakuwa neema katika maisha yetu.
Yes, sir. Amen.
And wakati wa mahitaji, hiyo neema ndiyo ambayo inakuja kukusaidia.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So alipoenda kwa Yesu, Yesu akamuuliza nikufanyie nini? Akamwambia nataka kuona.
Yes.
Hakumwambia enda utaona kesho, enda tutaona vile itakuwa.
Hallelujah.
Alimwambia imani yako.
Yes.
Imani ilikuwa nini hapo?
Hallelujah.
What was faith? Alifast 40 days. Alifanya nini? Aliliitia jina la Kristo.
Hallelujah.
Siku ya leo mpendwa, liitie jina la Kristo.
Yes. Amen.
Ukiita mjomba, hiyo si imani.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Wakorintho 8, beyond their ability, kanisa ya Makedonia, kwa ability yao na zaidi ya uwezo wao.
Amen.
So grace ni zaidi ya uwezo wako.
Amen.
Wewe kuna vile unaweza jisaidia, lakini kuna zaidi ya kile ambacho unaweza jifanyia, na hiyo ndiyo neema.
Yes. Yes. Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
Siku ya leo sitaki nizungumze mambo mengi. Nataka tuliitie jina la huyu Yesu.
Yes.
I want you to call to the name of this Jesus.
Amen.
Because kuna watu ambao mumekaa mumevunjika moyo sana.
Hallelujah.
Mnaona ni kana kwamba vile ambavyo muliokoka huyu Yesu asaidii watu.
Yes.
Huyu Yesu anasaidia watu.
Amen.
Shida ni ya kwamba tumenyamaza.
Hallelujah. Yes.
Hatumuiti.
Amen.
Akituita hatukuji.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine Yesu alipita huyo Bartimayo hapo. Pengine alimpita. Haleluya.
Hallelujah.
Alimpita. Hakufanya chochote.
Yes.
Na baada ya kumpita kuenda, akasikia kuna mtu anaitana.
Amen.
Anasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Yes. Amen.
Hakuendelea kuenda, akasimama.
Hallelujah.
He stood.
Yes.
So wakati unaliitia jina la Yesu, huyu Yesu atawacha mambo yote.
Yes. Amen.
Huyu Yesu ataacha shughuli zote, asimame akushughulikie.
Yes.
Lakini wakati anakuita, tafadhali, tafadhali kimbia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu afurahii hiyo hali.
Yes.
Yesu afurahii wewe ukiwa mgonjwa.
Amen.
Anasema ya kwamba alichapwa, akaumizwa, akamwaga damu, akasikia uchungu, ili wewe na mimi na yule mwingine asisikie uchungu.
Yes. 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 Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipata stress ndio wewe usipate stress.
Amen.
Aliomba akamwaga damu, yaani jasho ya damu.
Yes.
Science inasema mishipa ya nini ilikatika.
Hallelujah.
Capillaries zilikatika zikaanza kufanya nini? Kumwaga damu.
Kumwaga damu.
Hiyo ni intense stress.
Yes.
Saa zingine ukipatana na mtu ako na stress, kuna kamshipa kanakuaga hapa.
Hallelujah.
Kametokelezea.
Yes.
Hello? Ama mjaiona hivyo?
Amen.
Ama mtu amejam sana, kuna tumshipa tunaanza kutokelezea.
Kelezea.
Hiyo ni stress ya juu sana.
Amen. Yes.
So Yesu alipata stress mpaka hiyo mshipa ikatokelezea, ikapasuka.
Amen.
Kwa nini? Ndio wewe usipate stress.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako, Yesu alipata stress ndio wewe usipate stress.
Yesu alipata stress. Ndio wewe usipate stress.
So kuna kiti cha rehema, kuna kiti cha neema.
Yes.
Lakini Yesu anaitana, anasema njoo, njoo kwangu, njoo kwangu, enyi ambao mnalemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nitawapatia nira ambayo nira yangu ni nyepesi, si mzito kama yenye unabeba.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Anasema njoo katika kiti cha rehema.
Amen.
Alipopatana na Bartimaeus, Bartimaeus alikuwa kipofu, Bartimaeus alikuwa mtu wa kuombaomba, alikuwa ni mtu ambaye kwa society alijulikana kwa sababu ya hali yake, walimuita Bartimaeus kipofu.
Yes. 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 Amen. Yes.
Lakini alipomtokezea Yesu, Yesu alipotokezea akasikia habari za Yesu, akasema sitaendelea na hii hali.
Amen. Yes. Amen.
Kuna hali ya desperation ambayo kwa maisha yetu lazima itumufa, iseme mimi sitakaa katika hii hali tena.
Yes. Amen.
Kuna Yesu, kuna habari za Yesu, Yesu ambaye anaokoa, Yesu ambaye anakomboa, Yesu ambaye anaponya, Yesu ambaye anatoa watu kutoka kwa mavumbi, anawakalisha na wafalme.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Huyu Yesu ndiye ambaye nahitaji.
Hallelujah. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo mpendo, usikubali kutoka katika mahali hapa na hali yako vile ambavyo ilivyo.
Yes. Amen.
I want you to have faith.
Yes.
Kuwa na imani kama ya Bartimaeus, imani kama ya Bartimaeus, imani ambayo italia, itamulilia Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Useme, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu siku ya leo.
Yes. Amen. Amen.
Sitakubali kukaa katika hii hali, sitakubali kuendelea kuteseka hivi.
Yes.
Yesu ambaye unasaidiaga watu, Yesu ambaye unasema kuna neema wakati wa uhitaji, hiyo neema naihitaji siku ya leo.
Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Mpendwa, siku ya leo kataa kulilia wanadamu, kataa kuomba wanadamu.
Yes. Oh yes.
Wacha tumulilie huyu Yesu, wacha tumuombe huyu Yesu, kwa sababu yeye ako na msaada, msaada wa milele.
Amen. Yes. Amen.
Kama unakubaliana na mimi sema amen.
Amen.
Kama unakubaliana na mimi sema amen.
Amen.
Kama unakubali ya kwamba siku ya leo lazima maisha yako ibadilike, sema amen kwa sauti.
Yes. Yes.
Kama unakubali ya kwamba nina imani ya kwamba sitategemea watu tena, si lazima ubeg wanadamu.
Amen. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Huyu jamaa alikuwa bega, lakini wakati Yesu alimwambia njoo,
Yes. Yes.
akasema yeye hata delay, hakuanza kustroll, alikimbia.
Amen. Yes.
Unajua alikuwa amemwambia nini?
Amen.
Nyamaza. Walimwambia nyamaza, unapiga kelele wanadamu.
Yes.
Walimnyamazisha.
Yes.
Biblia ya Wero iliruka, walimnyamazisha wakamwambia nyamaza.
Yes.
Lakini jamaa badala ya kunyamaza akaongeza sauti, akasema mnaniambia ninyamaze, niendelee kuwa kipofu, muendelee kunishika mkono, muendelee kunisaidia.
Oh yes. Amen. Oh yes. Yes.
Hata mimi leo nataka nione kama nyinyi, nataka hata mimi nijifanyie kazi na mikono yangu, sitanyamaza.
Oh yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Akapaza sauti zaidi, akasema Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unikumbuke.
Yes. Yes. Oh yes. Amen. Yes.
Mpendwa, siku ya leo usinyamaze, paza sauti, ambia huyu Yesu ambaye anasaidiaga watu, ambaye anatoaga watu kwa umaskini, ambaye huwa anaponya watu, akurehemu hata wewe siku ya leo.
Yes. Amen. Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Amen.
Na alipofika mbele ya Yesu hakumkemea, hakumwambia ati umedisrupt nini mkutano yangu, hakumwambia nilikuwa nina ujumbe na ubiri lakini ukanidistract.
Yes. Hallelujah.
Yesu alimwambia angalia, imani ya namna gani?
Hallelujah. Yes.
Akamwambia imani yako imekuponya.
Amen.
Ehe, endelea.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Ehe.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Immediately.
Yes.
Mara immediately, si ati kesho.
Yes.
Mimi nakwambia siku ya leo.
Amen.
Siku ya leo.
Yes.
Immediately hiyo hali yako inaenda kubadilika.
Amen. Amen.
Mtu ambaye alikuwa kipofu, mtu ambaye hangeweza kumfuata Yesu kwa sababu haoni,
Yes. Oh, yes.
akaanza kuona, macho ikarudishwa, akapokea kuona tena.
Amen. Yes.
Alipopokea kuona akafanya nini?
Yes.
Akamfuata Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuponywa aanze kuona pombe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wakati macho ilifunguka akaanza kufanya nini? Kumfuata Yesu.
Yes. Amen.
Mpendwa, Mungu akikutoa kwa hiyo hali, tafadhali na kuomba tumtumikie Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Nisikuje kukufanyia follow up kwamba umepotea sana, unaanza kuniambia ile job yenye Mungu, unajua nimekuwa sina job muda mrefu. Sasa Mungu amenipea kazi, siwezi patikana.
Hallelujah.
Hapana, tusikue hivyo.
Yes.
Wakati Mungu ametukumbuka, wakati Mungu ameturehemu, hiyo macho tuitumie kumfuata kabisa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akafunguka macho immediately na akaweza kumfuata Yesu.
Yes. Amen.
Nazungumzia mtu siku ya leo, nakwambia ya kwamba wakati Yesu anaitana, wakati Yesu anaitana, usidelay, usianze kufikiria, usianze kujiuliza Itakuwaje?
Yes. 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 Amen. Yes.
Kwa sababu hiyo opportunity Yesu hatashinda hapo amesimama.
Amen. Hallelujah.
Alikuwa anaenda mahali, amekuita, yeye amesimama tu anangoja. Amenyosha mkono, anangoja.
Hallelujah.
Amekuita, amengoja. Wewe umekataa, ameenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu wakati wa uhitaji imefika, ndio unaanza kukimbia kimbia sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na Yesu.
Yes.
Yesu ambaye tulimpokea anasaidia maisha yetu.
Yes. Amen.
Naomba kila mmoja simama kwa miguu yako. Stand on your feet. Namalizia. Leo ndio siku ya wokovu.
Amen.
Wakati Yesu anaitana,
Yes.
usingoje useme ya kwamba nitakuja ile wakati mambo itakuwa mzuri.
Oh yes.
Haleluya. Pengine hauna fare ya kukuja, lakini Yesu anaitana, anasema njoo.
Amen. Oh yes. Amen.
Kuja mguu.
Yes.
Just come.
Amen.
Usiseme wacha ningoje mpaka ile wakati nitapata fare.
Hallelujah.
Unapatia shetani nafasi.
Yes.
Na watu sometimes watu hawangependa utoke katika hiyo hali.
Amen.
Watu walimwambia nyamaza.
Yes.
Watu walimwambia nyamaza. Angekubaliana nao,
Yes.
angekuwa kipofu mpaka leo.
Yes.
Tungekuwa tukisema, tukisoma tunasema kipofu Bartimayo, Yesu alipita, akapaza sauti, akaitana, lakini watu wakamnyamazisha, akanyamaza, bado akakuwa kipofu.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu alikataa kunyamaza, hakuangalia ni nani wako karibu na yeye, hakusikiza watu, kwa sababu hakunyamaza, kwa sababu aliendelea kupaza sauti.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Siku ya leo tunajifunza kutoka kwake ya kwamba tunaweza muitia jina la Yesu na imani yetu ikatutoa katika hali moja hadi hali nyingine.
Amen. Amen.
Inua mikono yako mbinguni. Lift up your hands towards heaven. I want you to start crying to God. Wewe unajua, najua hili neno limekuzungumzia.
Yes.
Kila mmoja amezungumziwa.
Oh yes.
Hata mimi mwenyewe limenizungumzia. Apostle alituambia kwamba huu mwaka wa 2025 wale ambao wako na Yesu, wale ambao wako na hii neema, wale ambao watakimbilia kiti cha rehema, hao ndio ambao watasimama.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Na tunakimbilia hicho kiti siku ya leo.
Yes.
Wacha tuliitie jina la Yesu.
Amen.
Wacha tusisahau huyu Yesu ndiye ambaye alituokoa.
Oh yes.
Wacha tusisahau huyu Yesu ndiye ambaye msaada wetu.
Oh yes. Yes. Yes.
Biblia inasema ya kwamba wengine wanatumainia mafarasi, wengine wanatumainia gari za vita, lakini sisi tumaini letu liko katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Yesu Mnazareti, Yesu ambaye alikufa msalabani, Yesu ambaye alitufia.
Yes. Yes.
Hilo ndio jina ambalo tunaliitia.
Yes.
Pray somebody, ambia Yesu siku ya leo unikumbuke.
Amen. Yesu, siku ya leo unikumbuke Bwana.
Yesu siku ya leo nioneshe rehema.
Yesu, siku ya leo nionyeshe rehema.
Ombea hiyo kazi, ombea hiyo kazi, ombea hao watoto.
Yesu, naomba rehema zako.
Hiyo jambo ambalo unaona unahitaji Yesu akusaidie, ako tayari kukusaidia.
Yesu, naomba unikumbuke, nikumbuke Yesu. Nahitaji msaada wako Yesu, nahitaji rehema zako, nahitaji huruma zako Yesu.
Amesimama siku ya leo, anakuambia njoo, njoo kwangu, njoo ulete hiyo mahitaji yako.
Yesu, siku ya leo nimefanya uamuzi, nimekata kauli kuitia wewe, kuangalia wewe Yesu, na
Alafu ukishafika anakuuliza ungependa nikufanyie nini? Akasema mimi ningependa kuona. Wewe sijui ungependa nini, sijui ungependa Yesu akufanyie nini. Pengine ungependa akupe kazi, pengine ungependa kuondolea hayo madeni, pengine ungependa aokoe hao watoto wako, pengine ungependa ainue mwito wako, pengine kuna jambo fulani ungependa aondoe hayo magonjwa katika jamii yako.
Tumaini lako
Call unto Jesus, call unto Jesus. Jesus, we call unto you. Tunakuitia Bwana mchana wa leo. Yesu, I call unto your name. Naliitia jina lako, naliitia jina lako Baba ambaye unabadilisha. God who transforms, transform that life, transform that life, transform that life in the mighty name of Jesus, in the
Shandela mama mama. Ikatalaba shataya. Tunalitia jina lako Bwana.
Naliita jina lako
mighty name of Jesus.
Shekatalama kekataya.
naliita jina lako
Rikazatarababa,
The name above every other name.
my Lord, naliita jina lako Yesu.
yozatarabakanta. Baba ninaomba, omba, omba, pray somebody.
Shandele mama mama. Ikatalaba.
Usikubali kutoka mahali hapa vile ambavyo uliingia.
Shalala mama mama. Shipra sataya.
Baba ninasema hii hali haitanitesa tena.
Masaa haya na majira haya Yesu,
Shandala mama Ikatalaba.
Ninahitaji msaada wako. I need your help. I need your help.
Shekatalaba.
Mungu ninakulilia, Mungu ninakulilia.
Riketalaba.
I cry unto you.
Shandele mama mama.
Omba, omba mpendwa, mulilia Yesu.
Riketalaba
Cry to Jesus. Anakuita siku ya leo. Njoo, njoo, come to me. Leta hizo hoja, leta hizo hoja, leta hiyo mizigo, nitakupa pumziko. Maraka zakarababa shoto yabazaita rabakata yabazoto robobo shiti baraikataka baba shoto maraibazaka ya baba yozatirikizakaya yazaita baba shoto. Lord, we cry unto you, we cry unto you, we cry unto you, we cry unto you. Bazaika baba shoto. Hiyo matatizo imefika mwisho, hiyo hali imefika mwisho, hiyo hali imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Oh rabakata rababa shoto ya bia zikiita kababa shoto mazaiki ribikanto boboshi shakataka rababa shoto rika baba zoko boboshi rika izakaya baba shoto. Biblia inasema ya kwamba come unto me all that labor, njoni kwangu enyi ambayo mumesumbukana na mizigo, nami nitawapa pumziko.
Yes. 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 Amen.
So siku ya leo Yesu amesimama, Yesu anangoja, Yesu anataka kupatie pumziko.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Nataka ukuwe na imani, imani kama ya Bartimayo.
Yes. Yes.
Uambie Baba, hata mimi pia nimechoka, nimechoka na hii hali.
Yes. Yes.
Baba, ninaomba pumziko. Mahali hapa tunaamini ya kwamba neno la Mungu linabadilisha. Yesu ako na uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Nataka uzungumze sasa. Zungumza sasa. Peana hiyo mizigo. Cast those burdens. Hiyo mizigo peana kwa Yesu. Cast those burdens to Jesus. Cast those burdens to Jesus. Cast those burdens to Jesus. Roba bashiri bikato. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, we cry Lord, we cry Lord, we cry Lord, we cry Lord. Take the burdens, bring less. Leta pumziko Baba, leta pumziko Baba, leta pumziko Baba, leta pumziko Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Kwako Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono mbinguni. I want to declare blessings. Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza baraka Baba.
Yes. Amen.
Unasema Bwana,
Yes.
tukikutumikia Bwana utatubariki. Utabariki maji yetu, utabariki mikate yetu, utatubariki tunapotoka, utatubariki tunaporudi.
Yes.
Natangaza baraka Baba.
Yes.
Huyo dada anapotoka Bwana, naachilia baraka zako in the name of Jesus. Anaporudi jioni, wacha arudi kama amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa ajabu, Yesu, Yesu, Jesus, I call unto you Jesus. Jesus. Oh, rikazata rababashanta. Yesu, wewe ambaye unajua hoja zetu, wewe ambaye uliteswa, ulidhihakiwa. Oh, zatirikayo bobo. Jesus, I call unto you this day. Ninaliitia jina lako Yesu. Naliitia jina lako Yesu. Raikazaita baba shonto. Mpendwa, nisaidie kuliita jina la Yesu. Call unto Jesus. Yes. Jesus, Son of David, have mercy. Oh, zikai baba, yo zatarababazo. Call unto Jesus. Si ulilie huyu Yesu. Si umulilie huyu Yesu. Huyu anaweza. Huyu anakujali. Upendo wako ni wa milele. Oh, zakita baba. Yesu, Yesu. Oh, zakaya baba baba zoko bobo shiti. Oh, Yesu, Yesu. Oh, zakita baba. Yesu. Takaya Endelea kuliita jina la Yesu. Ita Yesu juu ya hiyo kazi, juu ya watoto. Mahali popote ungependa huyu Yesu. Yesu. Uko hapo, haujampokea huyu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningeomba siku ya leo mkimbilie huyu Yesu. Huyu Yesu anakuita. Hauwezi endelea kukataa tena. Hauwezi endelea kufanya moyo wako ukuwe mgumu. Anaitana. Rika zaita baba shonto. Uko pale hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako, tutaomba pamoja. You have not received Jesus. Lift up your hand, we shall pray together. Asante kwa hiyo mikono ambayo inainuliwa. Ho Zakaya baba shonto robo boziki. Uko pale ungependa kumpokea Yesu, ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Njoo, njoo hapa mbele sasa. Kimbia hapa mbele, run, run to Jesus. Ningeomba tu kunjoo hapa mbele upokee huyu Yesu. Wewe ambaye umeinua mkono, njoo hapa mbele. Njoo tu hapa mbele umpokee huyu Yesu. Huyu Yesu anakuhitaji. He needs you, he needs you today. Rikazaita ya baba shonto bobo shinti. Soko bobo shinti ribikonto. Huyu Yesu anakupenda. Okay, nataka tutaomba. Wewe ambaye umeinua mkono, inua tu mkono tu juu. Nataka urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo
Bwana Yesu, siku ya leo
nimesikia neno lako
nimesikia neno lako
ya kwamba unaniita.
ya kwamba unaniita.
Sitafanya moyo wangu kuwa mgumu.
Sitafanya moyo wangu
Kwa hivyo kwa moyo wangu ninaamini, kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa hivyo kwa moyo wangu ninaamini, kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia siku ya leo ninaachana na maisha ya kale, ninatoa vazi la kitambo,
Uamuzi kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia siku ya leo mimi nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu.
Kuanzia siku ya mimi nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu.
Ninaomba wewe Yesu unisaidie.
Ninaomba wewe Yesu unisaidie.
Ninaomba wewe Yesu unishike mkono siku zote za maisha yangu.
Zote za maisha yangu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Asante Baba kwa wokovu. Kila daima Baba unatuita kwa barabara, Baba unatuita kwa muji, unatuita. Siku ya leo Baba unaitana wale Bwana ambao wameitika siku ya leo, natangaza kuwa msaada juu ya maisha yao. Wasaidie Baba. Hakuna hata mmoja alikuja kwako Baba ambaye alirudi nyuma, ambaye alipotea Baba. Natangaza hao ambao wameokoka siku ya leo, hakuna hata mmoja atakaye backslide. Hakuna hata mmoja atakayerudi nyuma. In the mighty name of Jesus. Ninawaombea Baba. Natangaza utawasimamisha. Natangaza kuanzia siku ya leo utawashika mkono, utatembea pamoja nao, utakuwa msaada juu ya maisha yao. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name we pray. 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 Nawatangazia, nasema hii wiki itakuwa ni wiki ya baraka. Mtakapotoka kwenda kazini, natangaza faida na faida peke yake. Nakataa hasara in Jesus name. Nakataa ajali katika jina la Yesu. Mungu ambaye unahifadhi, Mungu ambaye unatubeba kwa mikono yako, ninatangaza tuko katika mikono yako. Mahali pale najua tuko salama. Natangaza utaenda kwa gari, utaenda kwa pikipiki, utaenda kwa ndege, kwa meli, kwa train, kwa njia ya usafiri yoyote, na hautapata ajali Katika jina la Yesu Kristo, ninakuzunguka na damu ya Yesu. Watoto na wazunguka na damu ya Yesu. Mahali popote wako, wakiwa shuleni, natangaza usalama. Natangaza watakuwa juu na juu peke yake. Naachilia hekima itokayo mbinguni. Naachilia maarifa yatokayo mbinguni juu ya hao watoto katika jina la Yesu Kristo. Natangaza afya. Naachilia uponyaji. Natangaza mfalme wa ajabu. Yeyote ambaye anasikia hii sauti, mahali popote ili neno Bwana linafika, hulituma neno lako likawaponya. Natangaza uponyaji. Uponyaji kwa kila hali. Kwa hiyo ndoa Baba natangaza uponyaji. Kwa kazi natangaza uponyaji. Kwa hiyo mwili natangaza uponyaji. Kwa watoto Baba natangaza uponyaji. Kwa hiyo kazi uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, wanapotoka, wanapoondoka Baba, wanaondoka kama wamebarikiwa. Natangaza neema. Natangaza neema. Neema Bwana ambayo inatushughulikia katika wakati wa uhitaji. Wacha hiyo neema ianze kutenda kazi. Wanapotoka Bwana hapa, wacha watoke na hiyo neema. Natangaza pokea hiyo neema. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia Bwana ni asante. Lord, we thank you. Lord, we worship you. Lord, we glorify you. Baba, nakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Nakushukuru kwa ajili ya neema yako. In Jesus' mighty name. Nataka niwaachilie na hili neno moja. Wakati wowote Yesu anaitana, kimbia.
Amen.
Wakati wowote Yesu anaitana, kimbia.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
In Jesus' mighty name we pray. Amen. And amen. Tunaweza kaa chini na furaha Yesu. Let us get seated. Naomba tuandae sadaka zetu. Peana bahasha, ushers, peana bahasha. Ukipata hiyo bahasha, weka sadaka yako, weka fungu la 10, weka sadaka ya shukurani in the name of Jesus. Ukishaiweka, anza kuiombea, izungumzie. Speak to that offering in Jesus' mighty name. Waimbaji wanapotupatia wimbo in the name of Jesus.
Oh, Baba namuna gani? Baba namuna gani? Owe owe namuna gani? Nikushukuru namuna gani? Nikushukuru namuna gani? Baba namuna gani? Owe owe namuna gani? Imba Baba. Baba namuna gani? Baba. Baba namuna gani? Baba namuna gani? Owe owe namuna gani? Nikucheze namuna gani? Nikucheze namuna gani? Baba namuna gani? Owe owe namuna gani? Imba Baba. Baba namuna gani? Oh. Baba namuna gani? Baba namuna gani? Owe owe namuna gani? Nikutukuze namuna gani? Nikutukuze namuna gani? Baba namuna gani? Owe owe namuna gani?
Hallelujah. Pay bill ndio ile kwa wale ambao wanalipa kwa simu. Kama umepaka offering yako sema amen. Kama bado sema hallelujah. Kama umepaka offering sema amen. Tusimame kwa miguu yetu na offering. Simama, tuna hiyo sadaka, inue mbinguni. Kila mmoja tusimama, inua sadaka yako mbinguni in the name of Jesus. Kama umelipa kwa simu, inua tu simu yako as we pray for it in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya nguvu zako.
Asanti kwa mtembeo wako. Asanti kwa wokovu. Asanti Bwana kwa ukombozi. Asanti Bwana kwa kuponya Bwana mioyo yetu. Tunasema Bwana ni asanti. Wakati mwingine umefika wa kutoa sadaka zetu. Ninaomba Bwana uzipokee. Zipokee Bwana. Tunatoa Bwana kwa imani, maana wewe ndiye ambaye ulitupatia. Pasipo wewe Bwana hatuwezi jambo lolote. Kwa hivyo Bwana tunaitoa kwa unyenyekevu na tunaomba Bwana ukaweza kuipokea kupitia Bwana kwa hii sadaka. Baba, tunajiunganisha na neno ambalo limezungumzwa kwa haya madhabahu kutoka siku ya asubuhi. Baba, kubali hilo neno litende kazi ndani ya maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen and amen. Tulete sadaka mahali hapa na furaha. Let us bring the offering with the joy of the Lord.
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, tunakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Baba, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa kama mimi?
Hallelujah.
I'm so blessed.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I am so blessed. Wakati Yesu anaitana tukimbie in Jesus mighty name.
Amen.
So tumefika mwisho wa ibada ya siku ya leo na nashukuru kila mmoja. Kuna matangazo tu kidogo ningependa kuinsist viongozi wote. Na wakati nasema viongozi, kama unasimamia mahali popote, haijalishi ni kwa uimbaji, pengine wewe ni secretary wa uimbaji, pengine wewe ni treasurer wa kikundi fulani. Viongozi, siku ya Ijumaa, this coming Friday, tujue kuna mkutano wetu, kuna mambo ya muhimu kuhusiana na kanisa ambayo yatazungumziwa hiyo siku.
Yes.
Hopeful, mkutano wa Hopeful. Wakati walisema hopeful, watu walishangaa hopeful ni nini? Alafu kwa Kiswahili wakasema wanaotarajia. Watu wakadhani ni wale ambao wako, hapana, si wenye wako pregnant. Hapana, ni wale ambao wanataka kuoa ama kuolewa.
Amen.
Semeni oh. Sawa sawa. So wewe kama ungependa pengine kuoa ama kuolewa, huo mkutano wa tarehe 16 ni mkutano wako. Sawa sawa. Nasema ni wenye wayuko shule. So nisione Eliza pale ako kwa hiyo mkutano. So kama umemaliza shule na ungependa kuoa ama kuolewa, hiyo ndio siku ambayo huo mkutano umeandaliwa kwa ajili yako. So hopeful inamaanisha hivyo. So tarehe 16 hopeful, tupatane katika huo mkutano in Jesus mighty name. Kuna mambo ambayo apostle ameandaa kwa ajili yako. Tangazo lingine ni ya kwamba wewe ni mbarikiwa, sema amen.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Amen. Haya, sijui kuna kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, tunapenda wageni sana hapa. Inua tu mkono tufurahie pamoja. It is your first time to be in this place. Inua tu mkono. Wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza. Tunapenda wageni sana. Tuliomba Mungu atuletee wageni. Inua tu mkono. Hautasimama, hautasimama, nataka tukuone tufurahie. Sitakuita nini. Haleluya. Mikono, mikono ya wageni. Asante kwa hiyo mikono ambayo inainuliwa. Tupigie Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya. Niliomba wageni wakuje na hakika Mungu amejibu maombi yangu. So wageni wetu, nyinyi ni wa baraka.
Na nyinyi ni jibu la maombi yetu and we are happy for you.
Amen.
Baada ya hii ibada tutazungumza kidogo, tutaonana, tukule pamoja, tuzungumze pamoja na itakuwa sawa. Na mmekaribishwa kwa hii huduma na isikuwe mara ya mwisho kuwa mahali hapa in Jesus mighty name.
Amen.
So mkutano wa leaders, nita confirm time. Hallelujah.
Amen.
Nita confirm time cause kama tutakula hapa ningeomba tukutane mapema ndio tumalize mapema. Lakini kama tutakula supper nyumbani tunaweza chelewa kidogo. Lakini ninaomba Mungu ya kwamba maybe we shall take supper here. Kama tutakula hapa, hiyo mkutano inaweza kuwa a bit early. So nitawaconfirmia time kwa group ya WhatsApp. Wale ambao hayuko kwa group ya WhatsApp na wewe ni kiongozi, unipe namba yako ndio nikuweke kwa group ya WhatsApp. So kama wewe ni kiongozi, hata kama ni kwa watoto, mahali popote unaongoza, tafadhali patikana katika huo mkutano. Kuna mambo ya muhimu ambayo tutadiscuss. So simama kwa miguu yako, kila mmoja simama tu kwa miguu yako. You want to say the grace? Tunataka tuseme neema. Nataka nimalize. Ukia jirani yako mwambie ni mtu wa maana. Mwambie mimi nakupenda, I love you. Mwambie nakupenda, nakupenda genuinely. Nakupenda genuinely in Jesus mighty name. Wewe ni mtu wa maana in the name of Jesus.
Amen.
Nataka tutasema the grace. Tukisema the grace utasalimia watu. Make sure umesalimia watu. Alafu kuna lunch mahali pale. Tukimaliza tuende tukule lunch, alafu tunaweza enda nyumbani. And now may the grace